Kutekelezwa kuanzia Julai mwaka 2020 na unakwenda kukamilishwa au kukoma Disemba 2023, ambao umefanya shughuli mbalimbali katika mkoa wetu wa Tanga wa fedha takriban bilioni 1.6. Vijana zaidi ya 1100 wamenufaika moja kwa moja na vijana 24,551 wamefaidika kwa njia moja au nyingine. Naomba kuchukua nafasi hii kwa niaba ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na mama yetu kipenzi, mwanamama shupavu na hodari, Daktari Samia Suluhu Hassan, kuwashukuru wenzetu wa Umoja wa Ulaya kwa maana European Union kwa ufadhili wao wa mradi huu ambao umechangia kwa kiasi kikubwa kujengwa uelewa wa wananchi hususan wa wilaya zetu mbili za Korogwe na Handeni na mkoa wa Tanga kwa ujumla. Naomba kuchukua nafasi hii pia kuwashukuru wenzetu wa World Vision Ireland kupitia umoja wao wa European Union ambao wamekwenda kutupatia mradi mwingine. Nimenong'onezwa hapa, mradi mwingine unaitwa Accelerating Reforestation for Development of Household in Tanga. Na sasa huu mradi ambao utaanza Januari 2024 unakwenda kunufaisha wilaya nne. Mwanzo walikuwa na wilaya mbili tu, Handeni na Korogwe. Sasa tunakwenda wilaya nne kwa maana ya Pangani, Mkinga, Kilindi na Handeni. Na kama nilivyosema, mradi huo utadumu kwa miaka 3. Vijana, Mungu awape nini?
Mradi mpya ambao unakuja ambao utachukua miaka 3 ambao wenye thamani kama ya EURO milioni 2 ambao utafanyika katika sasa wilaya nne ikiwemo Kilindi, Pangani, Handeni pamoja na Mkinga. Na mradi huu utakuwa ni mradi endelevu kwa sababu kama mlivyoona kwa mradi wa Sauti, sasa hivi vijana wana hari na wana nguvu ya kuona kwamba hiki kilichoanzishwa kitaendelea. Na nitumie nafasi hii kumshukuru sana sana mkuu wa mkoa wa Tanga ambaye ameweza kuonyesha mkono wa ushirika sana kwenye hii shughuli ya vijana, kuwatia moyo na kuwaunga mkono na kuwakumbusha kwamba ni lazima tuhakikishe kwamba tunalinda mazingira ya nchi yetu kwa ajili ya afya salama ya vizazi vijavyo. Na kwa sababu hiyo mradi huu utakao kwenda kuanza bado unaendelea kufadhiliwa na European Union katika kuhakikisha kwamba shughuli hizi za kupambana na changamoto za hali ya tabia nchi zinadhibitiwa au madhara yake yanapungua kwa kiwango kikubwa. Kwa hiyo elimu ya sheria, sera na miongozo mbalimbali ya nchi hii juu ya masuala mazima ya utunzaji wa mazingira, vijana hao wataendelea kufundishwa na katika hizo wilaya. Tunategemea mkoa wa Tanga kweli utakuwa mfano katika shughuli mbalimbali katika vijana wa Kitanzania kwenye kutunza.
Pewa mamlaka ya serikali kuhakikisha hakuna kurudi nyuma, hakuna kujisalimisha katika vita dhidi ya uharibifu wa mazingira. Ofisi yangu iko tayari kwa kushirikiana nanyi katika changamoto zozote mtakazokutana nazo katika kutekeleza majukumu yenu. Luta continua. Tutashughulika na mmoja mmoja au na makundi yao, watu wote wanaofanya uharibifu wa mazingira. Daktari Samia Suluhu Hassan anasema ukiwa kiongozi, you are a servant of the people. We ni mtumishi wa watu, tumika kwa manufaa ya watu. Hatukuja hapa kuja kuwa watawala, mabwana wa kunyenyekewa. Sisi tumekuja kutumikia Wanatanga. Tunataka tuache alama na sio lawama tu. Uwezo wako wa kunyambua vitu na kufanya analysis ni tofauti na mtu ambaye katembea duniani na kaona. Sasa watu wenye roho mbaya anaweza akaanza kujiuliza, kwa nini fursa hajapata mwanangu? Kwa nini fursa hii hajapata mdogo wangu? Wanaanza kuleta figisu figisu. Roho mbaya haijengi, yabomoa kila kitu. Viongozi wanatengenezwa kweli, leaders are born but also they are also mentored. Lazima uwatengeneze, usipowatengeneza utawapoteza. Sasa hao na huko mitaani kuna mabazazi kazi yao kuwapoteza watu wa namna hii. Si mnajua mapambano tunayopambana nayo? Fataki, si mnawakumbuka mafataki? Yapo. Na mimi hapa Tanga sitakuwa na huruma na mafataki. Nikijua we fataki, nitakula sahani moja na wewe mwanzo mwisho. Lakini Lakini ukichezea hizi uniform za watoto wetu hawa, sisi tunawasomesha, tunawekeza, serikali inaleta almost bilioni 1.5 kila mwaka hapa, kila mwezi hapa mkoa wa Tanga kwa ajili ya elimu bila ada. Over almost 1.5, zaidi ya bilioni 1.5 inakuja hapa, na hiyo ni kwa Tanga tu. Mikoa mikubwa kwa mfano kama Mwanza na kwingineko pesa ni nyingi zaidi. Alafu sisi tunatumia nguvu kubwa kuwasomesha hawa. Wewe unapita na bodaboda yako unamdanganya danganya hivi, mimi nikikukamata na kukamata wewe na bodaboda yako wote na waweka selo, wote mnakwenda ndani. Sasa kama bodaboda nayo italia, shauri yako, lakini wewe na bodaboda yako wote mtakwenda na maji. Fataki Tanga hawana nafasi. Ukicheza na watoto hawa, jua unacheza na moto, tutakuunguza.